Hivyo hakuwezi kuwa na ibada, bila hivyo ibada haiwezi kuwa imekamilika. Hata kama waimbaji wameimba sana, hata kama wahubiri wamehubiri sana, bila kuwa na kitu kinaitwa sadaka, nikasema bado haijawa ibada. Na tulifika huko kwenye ibada kwa sababu gani? Tulikuta kuna habari inasema kusudi la Mungu kutuumba wanadamu na kutuweka kwenye ulimwengu ilikuwa ili sisi wanadamu tumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafika mahali pale panaitwa kujenga madhabahu. Madhabahu ni eneo ambalo linatumika kumwabudu Mungu. Haleluya. Hapo tumeiva. Anahisi kama vile nisiendelee mbele, rudi nyuma nilikotoka. Haleluya. Haya, kujenga madhabahu, kujenga madhabahu. Kuna vitu vinavyotakiwa ili kujenga madhabahu. Vitu vinavyotakiwa ili kujenga madhabahu. Cha kwanza ni maelekezo yanayotoka kwa Mungu kwenda kwa kuhani husika. Maana nilisema ya kwamba anayejenga madhabahu ni kuhani, lakini kuhani yule si kwa sababu amepapenda pale mahali, hapana, ila kwa sababu Mungu amepachagua hapo mahali pawekwe madhabahu yake. Yaani usifungue kanisa kama eneo la kuingiza kipato, utapotea. Kawauliza walioenda kukopa benki wakaingiza pesa zao kwenye mradi wa ibada. Maana ibadani sio mahali pa biashara upange kipato cha kuingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafeli. Ibadani tunakuja kuabudu na tunakuja na vitu vya hiari kwa ajili ya kumtolea Mungu. Naweza kaja na 100 ni ya thamani, ndio niliyompangia Mungu wangu. Kuna ubaya? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watakao kuja kumwabudu ni wakina nani? Ni huyu kuhani? Hapana, Mungu anakusudi na watu walio nyuma ya kuhani, waje wajifunze hapo habari za huyo Mungu aliyeabudiwa na kuhani na kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sasa nataka nikwambie vitu vinavyojenga madhabahu. Nikakwambia cha kwanza ni Mungu anachagua eneo ambalo eneo hilo Mungu atamtuma kuhani aende akalifanye wakfu, atalisimika eneo kwa kitu kinaitwa sadaka. Kwa sadaka ndio kitu kinachoweka wakfu pale mahali pawe madhabahu. Kawa usiku huo Bwana akamwambia,
Mtoe ng'ombe wa baba yako,
Mungu anamwambia Gideon, mtwae ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako, ndiyo, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ndiyo,
baba yako, ukaikate, kamjengee Bwana Mungu wako
kamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya nini?
madhabahu ya ngome hii.
Juu ya ngome hii.
Kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe
Kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa
kumtoa awe sadaka kwa kuni za ile Ashera.
kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Endelea. 27 maliza.
27.
Nataka 27 uishie hapo kwanza.
Ndipo Gideoni akatwaa watu
Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia.
10 miongoni mwa akafanya kama Bwana Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba,
Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumbani mwake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, Basi aliyatenda usiku.
watu wa mji, hakuweza kuyatenda, basi aliyatenda usiku.
Walipofanya mambo yaliyo maovu machoni pa Bwana, Bwana akawauza wana wa Israeli mikononi mwa Midiani. Bwana akawauza, akawatia wana wa Israeli mikononi mwa Midiani. Midiani lilikuwa ni taifa lenye vita na uhasama na taifa la Israeli. Walikuwa ni maadui wakubwa sana wa taifa la Israeli, na Wamidiani waliwatesa sana taifa la Israeli. Waliochukua utumwa wakawapeleka katika mazingira magumu. Biblia inasema ya kwamba hawa wana wa Israeli waliteseka kiasi kwamba hata walipokuwa wakifanya biashara, pato wanalolipata linakuwa la Midiani. Hata wakifanya kazi, ule mshahara ni wa Midiani. Hata wakilima mazao, yale mazao yanachukuliwa na Midiani. Ilikuwa ni mateso makali, ilikuwa ni tabu kubwa. Biblia inasema ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana, Bwana akatuma neema yake, akamtuma Gideoni, akamwambia Gideoni, nenda kavunje madhabahu aliyonayo baba yako, maana nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kujengwa kwa madhabahu kulitokana na kilio cha wana wa Israeli kusikika. Lakini kwa nini akajenge madhabahu? Kwani kulikuwa hakuna madhabahu? Yes, walifarakana na Mungu wao, na Mungu akawafanya wawe mateka mikononi mwa adui zao. Kama wewe na mimi leo tukifanya dhambi, Mungu anatuacha tunakuwa mali ya shetani. Haleluya, si unanielewa?
Maana Mungu ni rafiki wa watakatifu, sio rafiki wa waovu. Soma Isaya 59 atakwambia kwa muda wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si rafiki wa waovu, si rafiki wa wenye dhambi, si rafiki wa watu watendao mabaya, hapana. Ni rafiki wa watu watakatifu, watu wanyenyekevu, watu wasikivu, watu watii. Hata ukiwa umeokoka, kama sio mtii, wewe si rafiki wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujenzi wa madhabahu unahitaji kitu kinaitwa sadaka. Sadaka utakayokwenda kuitoa mahali unapokwenda kuliitia jina la Bwana. Na sadaka ile inaweza kuwa ya mnyama, inaweza kuwa ya fedha, inaweza kuwa ya vitu kama mali au kitu chochote unachoweka kama kumbukumbu ya kwamba kuna jambo nilifanya pale, kuna agano nimefanya pale. Huwezi fanya agano lolote bila kuweka alama ya kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ili Yesu atuokoe wanadamu, ilibidi afe msalabani, aimwage damu, ifanyike sadaka ya kumbukumbu ya kifunga agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokwenda kufanya madhabahu, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni kwenye kaburi la bibi yako, lazima uende na sadaka. Iwe ni kwa mganga, lazima uende na sadaka. Na Biblia inaweka wazi, inasema ya kwamba sadaka ya mtu ipo na moyo, na moyo ndipo unapokuwa. Kwa kitendo cha kujenga madhabahu ukaweka sadaka yako, moyo wako unakuwa pale. Na ndio maana kuna watu siku za leo unaweza ukaombea mara 20 20. Unaombea leo, Jumapili ijayo tena ana pepo. Unaombea kesho kutwa tena Jumapili inayokuja ana pepo. Ana pepo miaka. Haleluya. Kwa sababu ya maagano aliyoyaingia akiwa na akili timamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa na akili timamu, maana agano au ujenzi wa madhabahu haujengwi na mwenda wazimu. Madhabahu haitengenezwi na mtoto mdogo. Madhabahu inatengenezwa na mtu mzima mwenye akili timamu, mwenye utoshelevu wa fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka inaweza kuwa ya chakula. Yaani mtu anapika chakula anaenda kugawia yatima fulani. Mnasema ni mwema sana huyu jamaa. Sio mwema, ana mambo yake ndani yake. Na ndio maana moja kati ya watoaji wakubwa siku za leo ni Freemason. Kwa nini wanatoa kwa bidii hivyo ikiwa hazina faida na wao? Zina faida na wao kwa sababu wanapokupa kitu chake, nafsi yako inakuwa kwenye zile madhabahu zao.